Sina uhakika hiyo dawa kama inaweza ikamponyesha.
Naamini katika hilo.
Unaonaje tumpeleke sehemu kuna mtu mmoja hivi wa tiba za asili tu?
Tatizo ni hivi, mimi siwajua watu napata wapi au wako sehemu gani sifahamu, ila kama ningewajua basi muda huu ningeenda kumpeleka ndugu yangu apate nafuu.
Twende, mimi napajua sehemu tumpeleke.
Kwa hiyo naamini kwamba ndugu yangu anaweza akamsaidia.
Nina uhakika huo.
Basi sawa, twende.
Na twende basi. Tanzania. Nimeleta ndugu zangu wanaumwa, naomba wasaidie.
Bweleto, na ufahamu ujio wenu wewe na hao wagonjwa, ila mimi siwezi kuwasaidia.
Kwa nini?
Tawile. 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 Yangu Tawile. Yupo na hali gani Tawile, yuko wapi? Tawile. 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 Yuko wapi? Tawile. Tawile. Tawile yuko wapi Tawile? Tawile. Tawile.
Kwa sababu gani? Sababu huyu ni anaumwa. Na najua wewe unaweza kumsaidia. Kwa nini unasema hivyo?
Bweleto, unanielewa? Nakwambia siwezi kumsaidia huyo mgonjwa. Mchukue mgonjwa wako, ondokeni kilingeni kwangu.
Kwa nini?
Nimesema simtibii. Unabisha? Sasa mwache hapo hapo mpaka kesho, afie hapo hapa kilingeni.
Yaani nakuja na mgonjwa umsaidie, unasema huwezi kumsaidia. Kwa sababu gani?
Nimekwambia sina msaada naye. Na hapa kilingeni kwangu sasa hivi muondoke.
Anaumwa lakini huyu ana hali mbaya sana.
Unaelewa Bweleto? Unanifahamu Bweleto? Nimekwambia ondoka kwenye kilinge changu. Nenda! Ondokeni! Msiniangalie mimi. Watu ving'ang'a, watu ving'ang'anizi kama ni.
Ah, Kajicho.
Na
Wakati nimetoka huko kwenye harakati zangu nimekutana na Rabia. Na Rabia alichonieleza, huwezi kuamini, Kipaji anaumwa. Tena homa anayoumwa ni mtu wa kulala tu, kula hali wala afanye, yani ni kalala. Ni mpaka nikajiuliza, yani nahisi kabisa itakuwa ni kwa sababu ya zile mali.
Mawe mpwa tayari, kijiji kidogo, mambo mengi. Kwa hiyo mpaka na wewe zimekufikia. Mimi najua. Na nilikuwa nataka tukikutana tu nije nikwambie. Na ameanza kuumwa si muda mrefu sana. Juzi juzi tu hapa akaanza kuumwa.
Boreto. Hapa nimechoka hoi. Yaani Boreto bado ungeniambia ndugu yangu. Nisingeenda kwa yule mtaalamu ambaye umesema anaweza kumsaidia ndugu yangu. Na kweli kulivyokuwa mbali, nimechoka hapa hatari Boreto.
Kwa tunafanyaje afu mganga mwenyewe ndo katukatalia kutusaidia? Yule ni anaweza.
Basi angesema kitu gani ambacho anahofia, angesema sijui hawezi, sijui kaogopa, sijui hata kwa sababu gani kiukweli.
Hamna, anaweza lakini yule kutokuwa na kitu sio bure kutukataa.
Sasa mtu anaumwa ipo hoi buntabani wafuta na anakataa kumsaidia pia anatufukuza. Maana yake nini sasa ndugu yangu hapa? Angeniambia tu kama hawezi.
Kutakuwa kuna kitu.
Okay, tuachane na hayo lakini pia Rabia nimejaribu tena kumuelezea hisia zangu, lakini bado ameshindwa kunielewa. Mimi kuna muda najiuliza sijui hata nifanye nini ndugu yangu. Alafu cha ajabu majibu anayokuja kuniambia eti kama unanipenda sijui njoo kwetu.
Wewe ndo mzege. Mimi nilijua wewe hujui kutongoza, hujui kabisa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzako jana tu nimemtongoza mwanamke. Usiku nikamtembezea spako. Nikamtembezea spako, lakini hawezi, hujui kutongoza.
Mimi sidhani kama itakuwa ni hivyo. Kwa sababu mbona nimejitahidi, nimeongea vizuri, lakini ndio hivyo anashindwa kunielewa.
Sasa wewe nikwambie kitu kimoja. Twende nikakusaidia. Atakaa kwenye njia mwenyewe. Wewe hujui kutongoza, hamna kitu. Twende.
Kweli. Sawa basi. Kama ndio hivyo, lakini vipi lakini mishe zingine kulikotoka?
Sawa, mimi nakwambia hamnaga kitu.
Sawa.
Na yule hawezi kwa sababu kama ingekuwa ndo anaweza, angemsaidia ndugu yangu angepona au saizi hapa. Nini sasa chofanya hapo sasa? Katufukuza bure?
Sio kama hawezi kaka. Lakini yule pale kutukataa kule sio bure. Mimi yule namwaminia asilimia zote. Ana uwezo wa kutusaidia lakini kuna kitu. Yaani ni mipango ya Mungu hii.
Sahihi.
Sijali, Mungu atamsaidia. Atapona.
Sawa.
Pole kipaji. Basi kaka, mimi naomba niende.
Sawa. Ila nashukuru kwa msaada wako ingawa tu hata hatujafanikiwa. Lakini msaada wako pia nimeuona, nashukuru.
Basi sawa, mimi nitakuwa nakuja kumuona.
Sawa, usijali. Haya.
Nitakuja hata kesho baadaye, naweza nikaja.
Sawa.
Haya, sawa.
Tulia sasa na wewe.
Odi. Odi. Odi di di di.
Kajicho, Mwandola, mama yuko ndani. Kulikoni tena hapa?
Ehe, Rabia, Mwandola huyu hapa. Mwandola, Rabia huyu hapa. Mimi sina usemi wala sina cha kuzungumza. Nisije nikayatabaganya tabaganya hapa nikayakoroga. Mwisho wa siku nikajikuta nimewasha jiko baharini. Kwa hiyo baba, nakuachia mtoto umalize.
Ngoja kwanza Kajicho. Tumetoka kule tumekubaliana. Twende kwa Rabia unisaidie kutongoza. Sasa mbona unataka kuniacha?
Watu tumekutana kule ndugu yangu Rabia, mioga na nili hivi na hivi, twende unisindikize nikatupe mistari pale nikamwage, umwagike ubumburuke mwenyewe pale. Alafu tunafika hapa unaniambia eti mimi nakuchenchika. Nakuchenchika manini? Ili waje? Wewe mtoto mzuri huyu hapo. Mimi nimefika hapo kama kawaida yangu, nimemsemesha bibi fulani hivi na hivi, akatoka hapo, mbona akatuvuta. Kwa hiyo huyu hapa sasa umalizane naye. Alafu cha msingi usiniaibishe. Mwajika tilika mipaka. Mimi nacheleka hapa kama nyoka shwa.
Mimi siwezi nikamtibia mtu. Namtibiaje mtu mimi?
Siwezi kabisa kumtibia mtu. Itakuwaje unakuja na mgonjwa design ile? Mimi simtibii kabisa. Nimesema sitaki kumtibia. Hata mizimu yenyewe imekataa. Mimi simtibii.
Mume wangu. Vipi? Sitaki kuamini kwamba umeshaanza kuwa chizi. Sitaki kabisa kuamini. Umeanza kupandwa na wazimu ama una matatizo gani?
Mke wangu, siwezi kumtibia.
Huwezi kumtibia? Kwa nini?
Nimeamua tu.
Haya, niambie kuna tatizo gani?
Mwandola, unajua mume uko ndani. Alafu akitoka hapa mimi utanitia aibu. Kwa naomba uondoke.
Sawa. Sawa Rabia, lakini moyo wangu unaendeshwa na mapenzi, na hii yote ni kwa ajili yako. Yote nayoyafanya haya ni kwa sababu nakupenda sana Rabia. Naomba unielewe.
Mwandola, nilishakwambia maana ya kuja kwetu njoo kisheria, usije kihuni. Alafu pia unatakiwa uje na wakubwa, hutakiwi kuja hivi kihuni.
Sawa Rabia, mimi nakuelewa sana, lakini ni hisia zangu zinazonipelekesha. Naomba utambue samani. Moyo wangu unadunda ukitaja jina lako Rabia. Nakupenda.
Mwandola, nilishakwambia tangu mwanzo, ukitaka kuja hapa kwetu njoo kisheria, ndio inavyotakiwa kwa hapa kijijini.
Sawa Rabia.
Kwa naomba uondoke, mama yuko ndani.
Sawa Rabia, lakini naomba unielewe, naomba unifikirie.
Ondoka.
Sawa basi, bye. Mimi naenda. Kwa heri.
Na. Chongela.
Mke wangu, hamna shida yoyote ile.
Ujue mimi nishakuvumilia sana. Alafu nataka nikukumbushe kitu kimoja. Mimi kipindi unakuja kunioa nikwambie ukunitoa juu ya mti. Mimi nina kwetu. Sasa nimechoka kuwekwa kwenye vizingiti ambavyo havina maana. Tunakaa ndani wawili. Ikitokea shida ya kwako peke yako. Sasa nakwambiaje? Mimi naondoka kwetu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Mke wako kitu gani?
Njoo kwanza, usiondoke, nitakuelezea.
Aya, nakusikiliza.
Mke wangu, nimejua na wagonjwa, lakini nimeshindwa kuwatibia.
Sababu ya kuwakataa?
Nimeamua tu.
We mwongo wewe. Sasa iko ndio kilichokufanya kabisa wewe unaongea peke yako hapo. Hata si ungeniambia tu.
Ndio hivyo mke wangu, amini nimeamua.
Lakini waganga wako wengi bwana, au unasemaje?
Ila ukweli mimi hapa.
Ah, basi sawa, twende basi ndani.
Haya, twende mke wangu.
Kaka,
Karibu.
mimi hata sikai.
Ndio.
Kiukweli mlivyokuwa mnakuja pale nyumbani, mimi niliwasikia kabisa.
Ndio.
Ambacho nataka nikwambie, kuna sehemu nyingine nataka niwapeleke.
Wapi tena huko?
Ninachotaka ufanikishe kumtibia mdogo wako, na hiyo sehemu mimi nina uhakika nayo 100%.
Ah, sawa, mimi sikupingi. Ila nakuomba kitu kimoja kwanza. Kwanza nenda wewe kwa huyo mtu, ongea naye, mwambie hapa kuna shida gani, kuna mgonjwa wa aina gani. Kama nakubali, basi njoo tuchukue tuondoke wote. Kwa maana nahofia sitokee kama hali ya mara kwanza nakuja kule nyumbani kwenu kwa mumeo. Tukaongea naye akatukataa macho macho, tukaondoka na mgonjwa wangu. Sasa nahofia huko pia atakuwa mbali, nitachoka na huyu mgonjwa kama unavyoona ana kilo kidogo, nitasumbuka.
Basi hapo mimi sasa ni kama kuna pingamizi. Acha mimi niwahi, alafu dakika kadhaa tu mimi nitarudi.
Ah, sawa. Sawa, asante.
Nakuja sasa hivi.
Asante. Usichelewe.
Chaupele. Mi nimekuja nilikuwa naomba utusaidie. Yaani huko nyumbani nilikotoka huko kuna mgonjwa na mimi ninavyojua kia nani wewe ndo unaweza kutusaidia.
Kamleta huyo mgonjwa wako.
Kweli? Chaupele, dakika 2. Chaupele nakuja.
Ile kama dawa.